Kama mkurugenzi wa Power Life, nimeona nishirikiane na nyie kama wanangu kwa sababu ni sehemu ya familia ya Power Life katika siku hii ya kuadhimisha siku ya hedhi duniani. Kidogo hiki tulichowaletea angalau kiweze kuwasaidia siku hizi ambazo mnaweza mkajikuta kwamba watoto wa kike unapata maumivu, unashindwa kuja shuleni, kuhudhuria masomo kwa ajili ya kushindwa kujistiri. Ni kitu kidogo lakini kwetu pia tunaona kitaweza kuwasaidia, ni mwanzo. Hivyo basi, ninachoweza kuwasihi na kuwahamasisha hasa hasa ni kuzingatia masomo yenu, kwa sababu elimu ndio kila kitu. Soma kwa bidii, kesho na wewe uwe mmoja wa kuweza kuwasaidia wengine. Sawa jamani? Tunaelewana eh? Ehe, maana manufaa au maisha mazuri hayaji tu kwa kukaa nyumbani. Tusikimbilie kuolewa, tusikimbilie kuzaa, tunachotakiwa ni kusoma kwa bidii. Unapokuwa katika hedhi, ina maana ni mzunguko ule wa yai lako linavyoenda kupevuka. Kwa hiyo ukifanya mchezo tu, utakatisha ndoto zako, utakatisha masomo yako. Uko tayari kuwa na mtoto wakati wewe bado ni mtoto? Mbona mjibu? Mko tayari kupata watoto wakati na nyinyi na watoto? Ehe, sasa kama hamko tayari, basi ni wakati mzuri wa kujikinga na kujitunza nyinyi wenyewe. Sawa? Mko tayari kuharibu vizazi vyenu wakati bado? Hapana. Kwa hiyo hedhi salama inatazamia na nyinyi wenyewe kuwa wasafi. Sawa eh? Tunapokuwa wasafi ina maana inatukinga kuwa na infection, kupata maambukizi ya maradhi mbalimbali ambao baadaye yanaweza kupelekea wakati sasa wewe umeshakuwa mtu mzima unahitaji kupata mtoto, ushindwe kupata mtoto kwa sababu ulipata madhara ukiwa mdogo. Ndio maana tunatoa elimu hii, lakini vile vile tunatoa vifaa hivi kwa ajili ya kuweza kupata hedhi salama ili kuwakinga na maradhi na maambukizi mbalimbali. Pia ina kliniki. Sawa. Kwa hiyo tutakuja kuwa na kliniki. Tuna bidhaa ambazo zinaweza kuwasaidia watu wenye changamoto mbalimbali pale anapokuwa amepata madhara. Sawa. Changamoto mbalimbali za kiafya, Power Life ina kampuni inayozalisha bidhaa hizo za afya. Kwa hiyo tuna kliniki, tunaweza kuja kuwaangalia, kuwasikiliza. Ndio maana nikatoa namba kwa mtu mwenye changamoto. Maana naamini kuna mtu anaweza akawa na changamoto yake lakini anashindwa kuifikisha kwa mwalimu au kwa matron. Kwa hiyo ukiweza kutushirikisha ni rahisi na sisi, hata kama sio wewe kutufuata tulipo, lakini akaja afisa yetu mmoja kuweza kusikiliza na kuweza kupata ufafanuzi.